Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Global TV Online ndio YouTube channel yako. Magazeti ndio kipindi ambacho nakitazama kwa sasa na Kelvin Shayo ndio presenter wako. Siku nzuri ya tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 2016, mikononi mwangu ninalo gazeti lako upendwa, gazeti la Amani. Mtazamaji wangu, tukianza kuzipitia habari zilizoandikwa na kupewa uzito kubwa, na ya kwanza ni part 2, Mheshimiwa Aliyebambwa Gesti na mwanawe, mazito yaibuka, kumbe ni JWTZ mstaafu. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa mbele. Alikadhalika pia gazeti hili linaonyesha picha yake siku ya fumanizi. Alikadhalika pia mama wa binti aongea, walimu wake watoa ya moyoni. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo. Kisa mgogoro wake na Zari, mama Diamond aita waandishi awakimbia. Usikose habari hii pia kukiwa na habari picha ya mwandishi akiwa nyumbani kwa mama Diamond. Alikadhalika pia picha ya The Boss Lady Zarina Hassan, unaweza kumuita Zari, lakini pia picha ya mama yake na D Billion, mama yake Diamond Platnumz. Gazeti hili pia limeandika mshindi wa tatu wa shilingi 500,000 kwenda Dubai, huyu hapa anaonekana habari picha ya kwake. Usikose habari hii kiundani zaidi, lakini pia ukinunua gazeti hili mtazamaji, utaweza kujua ni jinsi gani ambavyo utaweza kushiriki na kuweza kupata bahati ya kushinda 500,000. Alikadhalika pia safari ya kwenda Dubai na kurudi na kuishi kule kwa siku 3, hoteli ya kifahari pamoja na mengine mengi ya kitalii zaidi. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, hiyo ndio habari ya mwisho katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Niligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Baada ya kurudia unga, Chidi Benz aishi kwa mizinga. Habari hii inaendelea. Gazeti hili limeandika ageuka kero hotelini, aangukia mikononi mwa OFM, watu waomba arudishwe soba. Gazeti hili limeandika habari ya mkali wa hip hop na mwongelea Chidi Benz baada ya kurudia unga, ambapo gazeti hili limemuonyesha picha yake likionyesha mazingira ambayo huwa anakwenda kupata mizinga katika hoteli ya kifahari. Habari kamili katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 15. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu. Maji mama ya mwaga razi birthday ya mwanaume tata ba. Usikose habari hii, kukiwa kuna habari picha ya majimama hayo yakiwa yamejikaa katika staili fulani hivi ya kumwaga radhi kama wenyewe wanavyoita. Usiweze kuikosa, ujue ni mwanaume gani, birthday yake alifanya katika baa gani na ikawaje, na baada ya kufanya hivi majimama haya ni kipi ambacho kiliweza kuendelea mtazamaji wangu. Gazeti hili pia limeandika Dayna Nyange asema nilitamani penzi la Idris. Dayna Nyange asema alitamani penzi la Idris. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Lakini pia ni vigumu kutokea magari kutembea barabarani kwa mtindo huu. Usikose habari hii kiundani zaidi. Kwa kuna habari picha ikionyesha magari fulani yakiwa yanaonekana barabarani hapa, ambapo imeonekana ni vigumu kutembea barabarani kwa mtindo huu. Je, ni mtindo gani? Usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti lako upendwa, gazeti la Amani la siku ya leo. Na hiyo ndio habari ya mwisho kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti hili mtazamaji wangu. Nirudi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu nikupe japo highlights ya nini ambacho kimeandikwa mtazamaji wangu, kwa faida ya wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa na ya kwanza, gazeti hili ni part 2 ya mheshimiwa aliyenaswa gesti. Gazeti hili limeandika Dar es Salaam, katika toleo la gazeti Ndugu na hili Ijumaa ikienda Jumatatu iliyopita, ukurasa wake wa mbele kulikuwa na habari yenye kichwa Mheshimiwa abambwa gesti na mwanawe. Tukio hilo lilijiri Septemba 15 mwaka huu kwenye gesti moja iliyopo Mbagala jijini Dar es Salaam, baada ya binti huyo kuchoka kusumbuliwa na mzee huyo na hivyo kuwatonya makachero wa kitengo maalum cha OFM Operation Fichua Maovu kutokea jumba la habari Global Publishers, na hapo ndipo ambapo waliweza kufanikisha operation hii kuweza kukamilika na habari hii kuweza kukufikia mtazamaji wangu. Gazeti hili limeandika kumbukumbu. Katika habari hiyo, mkazi wa Mwandege wilayani Mkuranga Pwani, Mheshimiwa Damian Edward Kakulu alidaiwa kubambwa gesi na mwanawe mwenye umri wa miaka 16. Habari hii inaendelea mahojiano yalipoishia mheshimiwa alipoulizwa Alipoulizwa hapa mmekuja kufanyaje, alisema wamekuja kusuluhisha mgogoro. Akauliza, kwani nyie mnataka nini? Hebu tuacheni kidogo. Askari aliuliza, kwa kweli umekuja kusuluhisha mgogoro kati yako na binti yako, kwa nini usifanye sehemu nyingine nje ya gesti? Swali hilo alipigwa mzee huyo ambaye alijingatangata na kukaa kimya kushindwa kujibu jibu lolote. Habari hii inaendelea mtazamaji wangu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini pia nyingine ni kupe highlights, Chidi Benz aishi. Gazeti hili limeandika Dar es Salaam inasikitisha, ikiwa imepita miezi kadhaa tangu adaiwe kutoroka Sober House iliyopo Bagamoyo, Pwani. Star wa hip hop Rashidi Makwiro maarufu kama Chidi Benz adaiwa kurudia matumizi ya madawa ya kulevya, unga na kuishi kwa kupiga mizinga, kuomba pesa. Amani lina story kamili. Mapema wiki hii kikosi cha Operation Fichua Maovu OFM cha Global Publishers kilipokea taarifa juu ya msanii huyo kuwekwa katika hoteli moja iliyopo Magomeni Mwembechai jijini Dar es Salaam. Huyo alitoa taarifa, alisema hapo ni Global, yes. Akauliza, hivi mnajua aliyewahi kupelekwa soba Chidi Benz kuwa amerudia matumizi ya madawa ya kulevya kisha akatoroka, sasa hivi amerudia tena? Fanyeni haraka mje mumuone alivyokerwa hapa hotelini anakoishi kwa sasa, kilisema chanzo. OFM ikaweka kambi katika hoteli hiyo. Unataka kujua nini kiliendelea mtazamaji wangu? Usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Nyingine ni Mama Diamond kuita waandishi wa habari na kuwakimbia. Gazeti hili limeandika kutokea Dar es Salaam, mama mzazi wa nyota wa Bongo Flava D Billion Diamond Platnumz Nasibu Abduli kwa jina Snura Kasim maarufu kama Sandra kuwaita ameingia mitini baada ya kuwaita waandishi wa habari nyumbani kwake Madale jijini hapa ili kuwaonesha anavyoishi kwa amani na Zarina Hassan the Boss Lady Zari. Lakini pia nini ambacho kilifanya akakimbia akaacha akawakimbia waandishi wa habari? Mtazamaji wangu, usikose habari hii kiundani zaidi kwa kujitafutia nakala yako ukurasa wa 3 utapata habari hii kwa marefu na mapana, mtazamaji wangu. Na hiyo ndio habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa kwenye magazeti yetu siku ya leo. Nilifunga gazeti hili mtazamaji, nikwambia asante sana popote pale ulipokuwa ukitazama katika kona ya dunia, nikutokea nchini Tanzania kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Kipindi kilikuwa ni kipindi cha magazeti. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe kusubscribe kama haujasubscribe kwenye YouTube channel hii ili uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali kama kawaida. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Bye bye.